Hata ukiuliza kuku anakufikisha, hata mbuzi bana, kwa kinasemaji wapi atakuongoza mpaka hapo. Nimekulia huku. Ismaili Sawadogo tulimchukua katika dirisha dogo la usajili kwa lengo kuu la kuja kukata umeme katika eneo la katikati mwa kiwanja, lakini kiuhalisia ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Kama angepata muda wa kutosha wa kuweza kupandisha kiwango chake kuja kuungana na wenzie. Bahati mbaya sana huo muda Simba Sports Club haupo. Yaani Simba sisi ni kama chumvi, tunataka tukiweka pap imekolea tunakula. Kwa mahitaji ya Simba msimu ujao utapata tabu. Unajua unaweza kubaki na mchezaji lakini akapata tabu. Kwa hiyo ameondoka Sawadogo. Na zilikuwepo maneno mengi kwamba anataka milioni 700 na sijamaliza maziwa. Au nataka kunywa kidogo?